Hello guys, this is CJ Music. Karibuni sana kwenye tutorial ya leo. Na leo ninaenda kushare na wewe kwa habari ya brass kwa wale ambao wanafanya second keys. Na I hope utajifunza kitu kupitia hii tutorial. So tutatumia wimbo wa Essence of Worship ambao unaitwa Tunaleta Sifa. Kuna segment fulani hivi ya mziki ambayo natamani tuangalie hizo brass afu tujifunze hapo. So inakwenda kama hivi.
Vigelegele kwa Yesu. Haya, wanaocheza sasa wote kwa pamoja kama yeye. Ongeza tena.
Okay. So hicho kipande ni hicho. So natamani tujifunze kwanza. Wimbo huu umefanyika kwenye ufunguo D. I know nitafanyia tutorial ya huu wimbo wote, lakini leo tunajifunza hii sehemu tu ya brass. So D major scale 1 2 3 4 5 6 7, going back to your 1. Sawa. Sasa hapa kuna concept moja kwanza ya harmony. Sawa. So unatakiwa kwanza kuwa mzuri kwenye intervals hizo za thirds kwa kutumia hiyo hiyo major scale 1 2 3 4 5 6 7 1. So kwa kila noti, noti ya kwanza unaruka namba 2 unashika ya tatu. So tunatengeneza this kind of harmony kwenye 2 3 4 5 6 7 kwenda 1. Sawa. So kinachotokea hapo, hii ni harmonic interval, kwa maana kwamba tunatengeneza harmony ya 1 and 3. Sasa ukisikiza vizuri kwenye Essence kuna watu wa saxophone ambao na wenyewe walikuwa wana harmonize melody. So tunaposema ku harmonize, maana yake ndo kama nilivyosema, unakuwa na original note ambayo ni ya melody, then you find another note ambayo iko kwenye interval nyingine, then ina harmonize, ina color ile melody. Sawa. So kwa hapa sasa kutoka tu kwenye noti mbili unaweza ukafanya hivyo. Sawa, kama hapo nimefanya 3 na 5 4, alafu nikafanya harmony ya 5 and 1. Sawa. Sasa kuna kwa kutumia staili hiyo, so brass unaweza ukafanya kwa kutumia noti moja moja, naweza nikapiga hivyo. Sawa, au nikafanya, simuona kama hapo nimefanya melody, melody ilikuwa ni, lakini nikafanya this is the melody. Sawa sawa, nikafanya hivyo hivyo, ingetoka kidogo nje, so ningefanya kwa noti mbili mbili. So unaweza ukafanya kwa staili hiyo kwa kutumia noti mbili mbili. Kwa mtu anayeanza anatumia noti moja moja, kwamba kulia na kushoto vinacheza noti zile zile. Sawa. Yaani ninachofanya huku na huku ni sawa, lakini pia mwingine ana harmonize. Sawa. Sasa ukitaka kucomplicate zaidi ni vile ambavyo pia ukiwa na kwa mfano watu wa saxophone, mtu wa second keys ambaye anafanya brass na watu wa saxophone, unaweza ukawagawa. Sawa, ukapanga kama vile ilivyo tu sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mfano hii ni noti, I mean hii ni chord D, ina sauti ya kwanza labda ya pili labda ya tatu. Sawa, naweza nikasema sauti ya kwanza labda waimbe noti fulani, ya pili waimbe ya tatu, Nikicombine zote napata harmony, sawa. So hata kwenye brass unaweza ukaona wagawa watu, ukagawa watu wa trumpet, ukagawa watu wa saxophone. Kwenye saxophone kuna soprano, alto na tenor saxophone. Alafu so sasa kama hapa nafanya naita brass section, lakini kiukweli ni kwamba tunafanya tu brass za kwenye kinanda, lakini tungekuwa na trumpets sijui na nini na nini, trombones, ingekuwa rahisi zaidi kugawa sauti zote. So kwenye kinanda kama uko mwenyewe na still unataka kusound full, unaweza sasa ukaongeza badala ya kutumia harmony, I mean interval mbili, kwamba hapa na hapa labda kufanya noti mbili ukaongeza zikawa noti tatu. Sawa, ukawa sasa unafanya triads. Triads ni chords zinazotengenezwa kwa noti tatu. Let's say nikafanya sawa na sound full, na sound imegawanya, kuna sauti ya kwanza labda ya pili na ya tatu. Melody inaweza ikawa ni, lakini nikafanya au sasa kuna issue ya octaves pia, sawa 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 sawa, naweza nikafanya hivyo. So kwa mfano kwenye hii ya Essence, unaweza ukacombine ukatumia noti tatu, sawa. So nikafanya kitu kama ndo hapa nimetumia mbili mbili. Sawa, hebu tujifunze kwanza hiyo kitu ya Essence waliofanya. Okay, so binafsi nafanya kama hapo nimefanya D. Sasa hapa nacheza na inversions na tunatumia sana sana tu D na E minor, sawa. D ni 1, E minor ni 2 kwenye D, sawa, kwenye ufunguo D. So D ikiwa kwenye inversion, E minor ikiwa kwenye inversion, sawa, kurudi D, sawa. So melody ni hiyo ndio nimefanya hivyo. Sasa cha kuzingatia kingine ni fingering, matumizi ya vidole, kuchagua ni vipi vitakuwa flexible kwako. Umeona kama hivyo? Hayo mazoezi ya vidole ya style hiyo ni ya muhimu sana ili uwe mpiga brass mzuri wa kwenye keys. Umeona hapo? Sawa. Alafu baadaye nafanya sawa, melody ndio hiyo, lakini na harmonize kwa noti mbili mbili, kwa noti tatu inakuwa E minor, D ile inversion ya pili, alafu narudi tena E minor, narudi D, kurudi E minor. So sawa, kutokea juu taratibu. Sasa fingering ni ya muhimu sana hapo, sawa. So ukiangalia ninachofanya vidole, alafu hapa na switch natumia cha tatu na cha tano. So nafanya, alafu kuna kwa na kurudi. Sasa ni haraka haraka kidogo. Sawa, so kuanzia mwanzo, alafu nafanya na switch tena hapa, narudi kwenye 2 na 3, I mean 2 na 4, alafu kuna kwa so ndo ninachofanya huku ni so tena, alafu tena narudia. Sasa hii ni ya kufunga 5. Melody ilikuwa ni sawa, so ni 6 flat 6 chromatic mpaka 4, alafu kwenda 2 5. Sasa na harmonize kwa viwili viwili, so nakuwa na 6 inaenda na 4, nashuka chromatic, sawa, alafu kwenye 2 Kwenye 5 na harmonize na 2. So nafanya alafu narudia sawa ile ya mwanzo. So yote inakuwa ni sawa. Hebu tupige na essence wenyewe. Though iko speed sana. So
Shout to Jesus. 1, 2, 3. Oh, tunaleta sifa.
sawa. Okay, yeah. So that's the concept. Hiyo ndo concept ya vile ambavyo unaweza uka approach brass. So for the last time, maybe turudie tena for the last time.
Vigelegele kwa Yesu. Haya, wanaocheza sasa wote kwa pamoja kama yeye.
Okay, cha mwisho unaweza ukatumia hii brass ambayo umejifunza kwenye progression ambayo ni 1 4 1 5. Sawa, kama hii ambayo umefanya. So tutaangalia the general tutorial for the song, lakini kwenye eneo la brass unaweza ukatumia. Na sasa ukishajua kufanya hizi brass, unaweza ukawa unafanya kwa rhythms tofauti na kwa kutumia chords tofauti tofauti, na unaweza ukawa una combine sasa kwa kutumia zile the single ambazo au harmonize au kwa combine pia, sawa. Lakini jifunze kufanya harmonies, zinajaza brass. So God bless you guys. I hope umejifunza kitu through this tutorial. Usiache kusubscribe, lakini pia unaweza ukaacha comment yako. So CJ Music is where we share tutorials. Until next time, I'll see you.